Mkurugenzi Mkuu wa Wizara ya Nje ya Israel, Alon Liel, amesema umma wa taifa hilo umegawanyika kuhusiana na sakata la rushwa linalomkabili Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu. Kama ilivyo mashtaka mengine, Liel amesema kuwa upinzani dhidi yake unashinikiza shauri hilo kusikilizwa na kutolewa uamuzi wake haraka na kwa uwazi. Upinzani dhidi ya Netanyahu unataka kesi ifanyike haraka, hukumu ya mahakama itolewe kwa uwazi na bila shaka hukumu ya hatia. Wafuasi wa Netanyahu wa kisiasa wanaonea kesi hii kama habari ya kupikwa dhidi ya waziri mkuu, Liel alieleza Al Jazeera. Liel alisema kuwa umma inafuatilia kesi hiyo kwa karibu, ambayo kwa kiasi fulani imechukua nafasi ya vichwa vya habari kuhusu vita vya Gaza, lakini inakuwa kama jambo la kawaida baada ya waziri mkuu kujionyesha mara kwa mara kama mwathirika na kulaumu vyombo vya habari na wengine. Kwa mujibu wa Liel, mgawanyiko wa kisiasa nchini Israel unahusu zaidi Netanyahu mwenyewe na si kwa sababu za kiitikadi. Kwenye siasa za Kiyahudi hakuna upinzani wa kiitikadi. Kile ambacho Netanyahu anakifanya lazima kuna upinzani mkubwa kwa tabia yake na kile ambacho upinzani unakiona kama ufisadi, kiburi chake na jinsi anavyoshughulikia masuala ya kikanda na kimataifa. Nusu ya wananchi wanamshabikia, wanampenda kupita kiasi na wanamuona kama kiongozi pekee anayofaa katika wakati huu mgumu. Nusu nyingine inamuona kama chanzo cha matatizo yote, kama demokrasia yetu, matatizo na mfumo wa sheria na mashambulizi dhidi ya vyombo vya habari. Wakati upinzani huo ukiendelea nchini humo, jeshi la Israel limewaonya tena wakazi wa Lebanon wanaweza kuuawa iwapo watarudi katika nyumba zao katika maeneo ya kusini mwa nchi hiyo. Avichay Adraee, msemaji wa jeshi ya lugha ya Kiarabu, alitoa ramani inaonyesha vijiji 62 ambavyo wakazi wake wamezuiwa kurudi hadi itakapotangazwa vinginevyo. Mtu yeyote atakayesogea kusini mwa mstari huu anajiweka katika hatari ya kudhurika, alisema. Benjamin Netanyahu anakabiliwa na mashtaka hayo ya rushwa anayodaiwa kuyatenda miaka 4 hadi 5 iliyopita. Ndiyo mashtaka haya yanawasilishwa dhidi ya Netanyahu kwenye hati ya mashtaka. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital kwa taarifa zaidi.